Gilly Bonny Online TV.
Taarifa kutoka ofisi za Bunge inaeleza kwamba Spika wa Bunge Mheshimiwa Job Ndugai ameamuru Mheshimiwa Josephat Mathias Gwajima na Mheshimiwa Jerry William Silaa kupelekwa mbele ya kamati ya haki, maadili na madaraka ya Bunge ili kujibu tuhuma mbalimbali ikiwemo kusema uongo na kushusha hadhi na heshima ya Bunge. Waheshimiwa hao wanatakiwa kufika mbele ya kamati hiyo kwa mujibu wa kanuni ya 4 ibara ndogo ya kwanza A na B ya nyongeza ya 8 ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Juni 2020, ambayo inaipa mamlaka kamati ya haki, maadili na madaraka ya Bunge kuchunguza mambo yanayohusu maadili ya wabunge yanayopelekwa na Spika. Mheshimiwa Josephat Gwajima anatakiwa kufika mbele ya kamati ya haki, maadili na madaraka ya Bunge Jumatatu ya tarehe 23 Agosti 2021 saa 7 kamili mchana katika ukumbi namba 229 jengo la utawala lililopo katika ofisi ya Bunge Dodoma. Mheshimiwa Jerry Slaa anatakiwa kufika mbele ya kamati ya haki, maadili na madaraka ya Bunge Jumanne ya tarehe 24 Agosti 2021 saa 7 kamili mchana katika ukumbi namba 229 jengo la utawala lililoko katika ofisi ya Bunge Dodoma. Endapo yote kati ya waheshimiwa waliotajwa hatafika mbele ya kamati kwa siku na muda uliotajwa, hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yake kwa mujibu wa kifungu cha 17 na 34 cha ibara ndogo ya kwanza a cha sheria ya kinga, haki na madaraka ya Bunge sura ya 296 toleo la mwaka 2020. Imetolewa na kitengo cha mawasiliano na uhusiano wa kimataifa ofisi ya Bunge Dodoma leo tarehe 21 Agosti 2021. Ingawa taarifa hii ya Bunge haijataja wazi wazi ni makosa yapi ambayo waheshimiwa hao wa Bunge wameyafanya, lakini ni wazi katika siku za hivi karibuni mbunge wa jimbo la Kawe kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Josephat Gwajima amekuwa akizungumza mambo mbalimbali, hasa akipinga chanjo ya corona. Majuzi tu akizungumza na walimu, Spika Job Ndugai alieleza machache kuhusiana na Askofu Gwajima.
Lakini pia tunawapenda. Tusisikilize hizi ngonjera nyingi nyingi, na nyingi zinasababishwa na baadhi ya wabunge wenzetu. Ya wabunge tuachieni wenyewe, tutajua jinsi ya kusaidiana. Unajua wabunge kuna na Wanyamwezi mle ndani, shida. Leo Wanyamwezi mtatoka jasho leo, mko Dodoma hapa. Bunge lililopita, pamoja na kazi zingine za kupitisha bajeti ya nchi, bajeti ya serikali, tulipitisha kitu kinachoitwa tozo ya miamala. Hii tozo imepigiwa kelele hasa na walimu na wananchi kwa ujumla, lakini zaidi Wanyamwezi. Imepigiwa kelele kweli kweli. Lakini kwa kweli, ndugu zenu, wawakilishi wenu, hatujapitisha kitu kile kumkomoa mtu yoyote. Tumepitisha kwa nia njema kabisa. Labda katika nia yetu njema ile kuna maeneo hatukuangalia vizuri, basi tutajaribu kutazama vizuri huko tunakokwenda.
Kadhalika, waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto anaitwa Doris Gwajima, naye alifunguka mazito sana, akaeleza kwamba hataki kabisa Askofu Gwajima amharibie wizara ama aharibu ama kuvuruga wizara.
Kwa dhamana nilionayo kama waziri wa afya, nimechoka kuvurugiwa wizara. Ninaelekeza majeshi yote ya polisi na TAKUKURU waende wakatumie sheria zao, wamuite awaeleze maana kwamba amesema pesa pesa pesa. Mimi Mheshimiwa Waziri wa Afya na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tumepigwa pesa pesa pesa, chanjo ziingie. Hasa yeye anajua, alikuwa shahidi, alikuwa anatuchungulia, atutajie na aliyotupa na tulipokelea wapi na yeye alikuwa yuko wapi chini ya sheria ya TAKUKURU. Na leo Nitasaini tamko langu, la sivyo tutaendelea kuchezeana sana hii nchi. Lakini amesema chanjo ni feki. Chanjo feki zinathibitishwa kisayansi, akatuletea ile bechi namba ambayo ni feki, ni bechi ipi na ziko wapi, kachomwa nani? Tufanye vitu hivi kisheria. Hatuwezi kuwa na serikali ambayo mtu anajinyanyua tu anampita na rais, mara anaitwa Rashidi, mara anaitwa Gwajima, mimi hata sielewi yeye yuko wapi. Alafu anavuruga vuruga, tunaacha mambo hapo, tunasumbuana kama vile nchi hii haina sheria. Kwa hiyo tunahitaji Gwajima, askofu kokote ulipo, nasimama kama waziri wa afya wa nchi hii, ukatutafutie na kututhibitishia hiyo bachi ambayo ni feki, tuipeleke kwa mkemia mkuu. Kama wa Dar es Salaam humwamini, twende Nairobi, twende Nigeria, twende kokote, tukathibitishe kwamba hizi ni feki. Na wale waliochanjwa feki ututajie, twende tukawachukue, tuwapeleke maabara, tuchukue damu zao, tuangalie kama antibodies wale askari waliotakiwa kuzalishwa na Johnson Johnson wamezalishwa ama hawajazalishwa. Utusaidie majibu na utusaidie hizo pesa tulizopewa tumepewa wapi. Leo haya matatu mimi ngoma hailali mpaka yajulikane, alafu tutaendelea na mengine. Masuala ya utu unabomelewa, unakuwa mazombi. Hivi toka chanjo zianze kuchanjwa mwaka jana kwenye nchi za nje, nileteni zombi moja nitakupa wewe waziri wa afya wewe. Mimi nitakuachia kiti kabisa. Kwa hiyo ndugu zangu, nimeyaongea haya kwa msisitizo, nikimaanisha kwamba kama ambavyo tumekuwa tukithibitisha chanjo zingine na dawa zingine zote, ndivyo tunathibitisha hivi vitu vingine vyote. Kwa dhamana nilionayo kama waziri wa afya, nimechoka kuvurugiwa wizara.
Eti mule ndani vina sumaku. Hata leteni hiyo sumaku mweke hapa, mimi nichanja hapa.
Ninaelekeza majeshi yote ya polisi na TAKUKURU waende wakatumie sheria zao, wamuite awaeleze maana kwamba amesema
Muje mweke, shilingi mweke, balbu mweke. Maana mimi nimetangaza milioni 2 kwa mtu ambaye atachanjwa afu balbu iwake. Nimekaa nazo nishakula 500,000 mpaka imebaki milioni 1.5. Lakini mtu amegeuza kanisa lake
pesa pesa pesa. Mimi Mheshimiwa Waziri wa Afya na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tumepigwa pesa pesa pesa, chanjo ziingie.
ndo kanisa mibara ya Wizara ya Afya. Yeye ndo msemaji mkuu wa sekta ya afya, anatetea Watanzania
Hata yeye anajua, alikuwa shahidi, alikuwa anatuchungulia, atutajie na aliyotupa na tulipokelea wapi na yeye alikuwa yuko wapi chini ya sheria ya TAKUKURU.
kuliko Mama Samia Suluhu aliye hapa kwa majeshi yote na sheria zote. Yeye ndo mtetezi wa Watanzania.
Na leo nitasaini tamko langu, la sivyo tutaendelea kuchezeana sana hii nchi.
Lakini Watanzania sijui mnasahau vipi haya mambo. Huyu si ndiye aliyeambiwa atamfufua Amina Chifupa?
Lakini amesema chanjo ni feki.
Yuko wapi sasa?
Chanjo feki zinathibitishwa kisayansi, akatuletea ile bechi namba ambayo ni feki, ni bechi ipi na ziko wapi, kachomwa nani?
Huyu si ndiye aliyewaambia yeye hataki ubunge cheo kidogo akauchukua? Lakini si huyu ndiye aliyekutwa na yule mrembo akasema mkono wa bouncer?
Tufanye vitu hivi kisheria. Hatuwezi kuwa na serikali ambayo mtu anajinyanyua tu anampita na rais, mara anaitwa Rashidi, mara anaitwa Gwajima, mimi hata sielewi yeye yuko wapi.
Lakini huyu si yeye yule aliyekuwa CCM akaenda Chadema, sasa hivi anasema yuko tayari kurudi au tena Chadema.
Alafu anavuruga vuruga, tunaacha mambo hapo, tunasumbuana kama vile nchi hii haina sheria.
Hoja zake za kisayansi zimeshajibiwa na wanasayansi wote, labda kama mfuatilie.
Kwa hiyo tunahitaji
Binafsi nimekuwa nikifuatilia mambo yanayoendelea.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.